Mheshimiwa Felista Njau.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa pumzi aliyoweza kunipa siku ya leo, lakini nami niweze kuchangia katika bajeti hii kwa leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru kwa kidogo. Wanasema usiposhukuru kwa kidogo, hata kwa kikubwa huwezi kushukuru. Niweze kushukuru kwa mawazo haya yaliyochukuliwa, kwa sababu nimekuwa ni mdau wa barabara, nimekuwa nikichangia kwenye barabara katika TAMISEMI na ujenzi, nimejikita sana kwenye barabara. Kwa hiyo nimeona hapa mrejesho uliokuja umeenda kuleta suluhu kama tutakwenda ipasavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilieleza jinsi serikali inavyopoteza wawekezaji, nikaeleza jinsi serikali inavyoweza kufikia kukosa pato la taifa na pato la mtu mmoja mmoja kama hatutatengeneza miundombinu thabiti ya barabara, lakini nikaeleza ni jinsi gani tutashindwa kwenda kufikia kauli mbiu ya Tanzania ya viwanda kama hatutatengeneza miundombinu. Nikaeleza ni jinsi gani hatutafanya kilimo chenye tija kama hatutatengeneza miundombinu ya barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapoongea hivi narejea kwenye hotuba ya bajeti kwenye ile para ya 39. Nimeona pale kwamba serikali inakwenda kuomba mikopo ya bei nafuu kwenye Benki ya Dunia. Imeainisha pale kiasi cha dola za Kimarekani milioni 120 imeelekezwa itakwenda Dar es Salaam. Ikaelekezwa kiasi cha dola za Kimarekani milioni 300 itakwenda mikoani kwa lengo la kukuza uchumi. Lakini pale ikaelekezwa milioni 50 dola za Kimarekani serikali itakwenda kuweka pale. Lakini mwisho wa siku tunapata jumla ya dola za Kimarekani milioni 470. Tukienda kubadilisha kwa pesa zetu za Kitanzania kwa reti ya leo ni shilingi 2300. Tunapata trilioni 1.081. Lakini tukahama, Mheshimiwa Mwenyekiti, twende kwenye ile para ya 88 ambapo kuna tozo ya mafuta. Serikali inaendelea kutafuta pesa mbadala ili tuweze kupata suluhu ya kero ya barabara. Kwenye tozo ya mafuta ya petroli na dizeli tumesema pale kila lita moja itatozwa shilingi 100. Serikali ikadadavua ikapata milioni 322,158,000 na senti 20. Ukijumlisha unapata trilioni 1.403. Pesa hizi ni nyingi sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na zote zinatakiwa zielekee TARURA, ndio lengo la serikali. Na ukiangalia asilimia ya barabara zetu za vumbi ni asilimia 72.4 nchi nzima kwenye mtandao wa TARURA. Mheshimiwa Mwenyekiti, pesa hizi ni nyingi, naomba nishauri jambo. Kwa sababu pesa hizi ni nyingi na zikiwekezwa kweli kwenye TARURA zitaleta tija. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba pesa hizi ziwekwe kwenye ring fence ili zisitumike kwenye matumizi mengine, lakini jinsi zilivyotengwa ziende eneo husika. Namba 2, pesa hizi Mheshimiwa Mwenyekiti, jinsi Mheshimiwa Waziri alikuja hapa akadadavua vizuri, aje hapa wakati wa kuhitimisha, pesa hizi ziainishe barabara zinazoenda kujengwa, lakini pia ziainishwe zinakwenda kujengwa kwa kiwango kipi, cha lami, cha changarawe au kiwango kipi, ili tuangalie thamani ya pesa zetu na zinaenda kufanya nini. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nikifanya hivyo ninarejea pale ambapo serikali iliona inakwenda kukuza fursa ya kiuchumi. Ndio maana pesa hizi zikaelekezwa, zile dola milioni 300 zikaenda mikoani.
Kuna mfano wa barabara ambazo ni kwikwi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakuwa tunaimba mapambio hapa kila siku kama hatutekelezi wajibu wetu na kutenda kile ambacho tunachokisema. Zipo barabara za mikoani ambayo mikoa inalima mazao ya biashara, inalima mazao ya mboga mboga. Kwa mfano kama Morogoro kuna barabara ile ya Bigwa Kisaki, ile barabara ni kwikwi, lakini wakulima walioko kule ni wengi, Mheshimiwa Mwenyekiti, na barabara ile ikijengwa inaweza kuleta tija. Ni kwa Mheshimiwa Babu Tale. Lakini ipo barabara ile ya Iringa ambayo inapita Lujewa, Madibila mpaka Mafinga, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ile barabara ni ya kibiashara. Kule wapo wakulima, wako watu ambao wako pale wanalima mahindi. Ikitengenezwa vizuri inaweza kuimarisha pato la mtu mmoja mmoja, lakini kuimarisha pato letu la taifa. Zipo barabara ya Njombe Kibena kuelekea Lupembe mpaka Madeke, kule kuna wakulima wa parachichi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Tunaachaje kutengeneza barabara hizi za kimkakati? Kama lengo letu ni kukuza fursa za kiuchumi na kibiashara, twende tukaangalie hizi barabara za kimkakati.
Taarifa.
Nilitaka kumpa taarifa Mheshimiwa mzungumzaji anayezungumza hivi sasa kwamba barabara ile ya Kibena Stop Lupembe Madeke inakwenda kuunganisha, ni barabara ambayo inaunganisha mkoa na mkoa. Kweli kuna muhimu sana wa barabara hizi kujengwa kwa kiwango cha lami, na serikali ipo hatua nzuri ya kutengeneza barabara hizi kwa kiwango cha lami.
Mheshimiwa, taarifa hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napokea taarifa hii kwa sababu ni kati ya wadau ambao wanalalamika juu ya barabara hizo. Niendelee Mheshimiwa Mwenyekiti, naendelea kuainisha barabara za kimkakati kwenye mkoa ule wa Bukoba. Kuna barabara ya Mulushaka Ukwenda Mrongo. Barabara hii inaelekea mpaka mpakani wa Uganda. Mheshimiwa Mwenyekiti, naongea haya, sehemu hizo tumefika sisi wanasiasa, tumetembea mtaa kwa mtaa, mkoa kwa mkoa. Kwa hiyo tunafahamu kero za nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hii ukifika kule mpakani kuna wakulima wa ndizi, kuna wakulima wa kahawa. Barabara hii ikitengenezwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakwenda kukuza pato la taifa, lakini pato la mtu mmoja mmoja, ambaye ndio dhamira yetu ambaye wabunge tuko hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninasema pia barabara hii, bajeti hii iainishe madaraja. Kuna madaraja ambayo ni sugu, watu wanaongea huku. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipindi hicho cha bajeti ya ujenzi na TAMISEMI, watu wengi wanaongea juu ya madaraja, vilio, wamama wajawazito wanajifungulia barabarani. Tuainishiwe na madaraja haya ili tuweze kujua pesa yetu inaenda kutumika vipi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninashukuru. Sasa naelekea Dar es Salaam. Katika mkoa wangu wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Mwenyekiti, Dar es Salaam ni mkoa wa kimkakati na ni mkoa wa biashara na ni kitovu cha biashara nchi nzima. Dar es Salaam huwezi kusikia mtu anasimama hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, anaomba viuatilifu, anaomba mbolea, anaomba pembejeo. Dar es Salaam tunaomba miundombinu thabiti. Tunaomba miundombinu kwa sababu mpaka Dar es Salaam inaibuka katika majiji yote kwamba ndio majiji ambalo linakusanya ushuru mwingi kila siku na kimikoa inashika namba moja, ni kwa sababu Dar es Salaam ndio mkoa wa biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, Dar es Salaam kuna tatizo la miundombinu. Nikipita kwako Ilala, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye mitaa ile ya Ilala ninaona barabara za mitaa bado haziko sawia. Lakini maji taka Dar es Salaam ni 14% tu tumeunganishwa katika mfumo wa maji taka. 86% Dar es Salaam ule mfumo wa maji taka tunaingiliana na maji masafi huko huko tunakutana. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna tatizo la mlipuko wa magonjwa ya kipindupindu na magonjwa ya homa ya matumbo Dar es Salaam.
Kila mwaka kipindupindu kinaanzia Dar es Salaam, si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya mfumo wa maji taka ambao si rafiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe wakati waziri anakuja aje na utaratibu mzuri wa jinsi gani maji taka yataelekezwa baharini au sehemu nyingine kuliko ilivyo sasa. Dar es Salaam mvua ikinyesha, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio wakati wa wananchi wa Dar es Salaam kupumua na kuanza kucheulisha vyoo vyao. Kwa hivyo vyoo vyao vinatapakaa, yale mambo yanatapakaa barabarani. Kwa hiyo si salama sana. Niombe serikali, kwa sababu Dar es Salaam ndio jiji la kimkakati, wawekezaji wanapokuja kitu cha kwanza wanaangalia miundombinu. Kama miundombinu si rafiki, wawekezaji wanatukimbia. Lakini Dar es Salaam ndipo wawekezaji wanaanza kushukia pale. Kwa hiyo wanaangalia mandhari. Lakini wafanyakazi wa Dar es Salaam ni uchovu, kwa sababu mvua ikinyesha Dar es Salaam jamu, kunakuwa na foleni. Niombe wakati Mheshimiwa Waziri unakuja kuhitimisha, uje na mkakati wa mifereji Dar es Salaam. Mifereji ambayo inasababisha barabara zetu za lami zinakatika. Hakuna miundombinu thabiti ya mifereji. Mvua ikinyesha mafuriko, watu hawapiti mijini. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru kwa nafasi hii. Asante sana.
Asante kwa mchango wako mzuri, hasa kuzungumzia jimbo la Ilala.